Serikali, nitumie fursa hii kulipongeza sana Kanisa Katoliki, lakini na dini zote zinazotoa huduma hizi kwa mchango wake mkubwa katika kujenga taifa letu. Askofu Kilaini ameyaeleza kwa ufasaha mkubwa, na nataka niwaambie ni yule yule ninayemfahamu. Nilikuwa naye kwenye pirika kadhaa za maenjio kule. Mimi na yeye wote tulikuwa wanani wanasema wanaharakati, na namjua alivyo mwanaharakati, lakini amepungua kidogo, lakini ni yule yule. Nimefurahi kukuona tena Baba Askofu. Wahashamu Maaskofu, niliongea na viongozi wa dini pale Dodoma na niliahidi baada ya pale haitakuwa mwisho, nitakaa na madhehebu moja moja ili niweze kusikia kwa undani yaliyoko ndani ya eneo hilo. Kama kuna mema, kuna na changamoto, tusikie kama serikali na tuone jinsi tutakavyozifanyia kazi kwa pamoja. Sasa hivi punde tumemsikia Rais wa TEC akiwasilisha yale yote yanayofanywa na kanisa, lakini pia changamoto zinazokabili kanisa katika kutimiza majukumu yake na pia katika kutoa huduma za afya, elimu. Na risala imetaja kuhusu kodi kubwa zinazotolewa kwa shughuli zinazofanywa na kanisa, lakini pia kodi za ardhi, umilikishwaji wa ardhi, kodi ya mapato ya ajira, kodi za mapato ya biashara, adhabu kubwa na riba zinazotozwa mnapochelewa kulipa, lakini pia kutopata refund kwa zile kazi mnazozifanya kwa niaba ya serikali, na mambo mengi ambayo ameyasema. Lakini pia anasema shughuli za kanisa kama mashule na yenyewe yanatakiwa kuwa na leseni za biashara, na pale inapobidi kanisa kupata ruzuku kutoka serikalini, ruzuku ile inacheleweshwa. Vile vile mmewasilisha ombi la kutaka vyuo vikuu kurejeshewa hadhi ya programu ilizokuwa inafundisha. Nataka niwahakikishie kwamba kwa sababu mengi ya haya ni masuala ya kisheria, naomba niyapokee, nikakae na watu wangu pamoja nanyi ili tuweze kuyafanyia kazi na tuje na suluhu. Mama Suluhu niko hapa. Tuje na suluhu ambayo tutakubaliana kati ya serikali na kanisa, na tuone jinsi tutakavyoendelea kutoa huduma hizi bila kuweko na changamoto za aina hii. Tunaweza tukafikia maamuzi kupitia kwa wataalamu, aidha kuishauri serikali hatua za kuchukua, kuzifuta au kuzipunguza ama kutoa msamaha. Kwa tutakwenda kuzifanyia kazi na kwa pamoja tutapata majawabu ya changamoto hizo. Kuhusu ombi la kutaka vyuo vyenu kurejeshewa programu vilivyokuwa vikifundisha, nataka niseme kwamba kama mnavyofahamu, uamuzi wa serikali wa mwaka 2016 wa kuvizuia baadhi ya vyuo kufundisha baadhi ya programu ulilenga kulinda ubora wa elimu inayotolewa hapa nchini. Kama mnavyokumbuka, wakati ule baadhi ya vyuo vilikuwa havikidhi viwango kwa kukosa wahadhiri wa kutosha, lakini pia miundombinu ya kufundishia. Aidha, baadhi ya vyuo vilikuwa vinadahili wanafunzi wasio na sifa za kuingia vyuo vikuu. Hili lilikuwa linahatarisha sana ubora wa elimu yetu, na ndio sababu serikali ikalazimika kuingilia kati. Na tulifanya hivyo kwa mujibu wa sheria ya vyuo vikuu TCU pamoja na kanuni zake. Na nataka niwaambie kwamba Padri Dr. Kitima alikuwa mmoja kati ya watunga kanuni hapo. Kwa hiyo kama mchawi mnaye humu ndani.
Lakini kwa ujumla niseme tu swala hili lina ugumu kidogo, lakini niombe kanisa kwamba ili turudi kwenye ubora unaotakiwa, naomba wanaosimamia vyuo wakae na TCU, nasi tuko tayari kukaa kuangalia yale yanayotakiwa, tuepuke yale ambayo yatapunguza ubora wa elimu yetu, tuweke viwango vyetu, vyuo vile vitafunguliwa. Kuna vingi vilifungwa, lakini baada ya marekebisho vikafunguliwa. Vyuo hivyo vitafunguliwa. Lakini nitumie fursa hii pia kulipongeza kanisa kwa uamuzi wa kugeuza vyuo vyenu vya Juko Songea na Karumuko Bukoba kuwa vyuo vya ufundi. Nasema hivi kwa sababu uamuzi wa kuvifanya vyuo hivyo kuwa vya ufundi unaendana kabisa na dhamira ya serikali yetu ya kuimarisha elimu ya ufundi nchini. Kama mnavyofahamu, nchi yetu imedhamiria kujenga uchumi wa viwanda, na huwezi kujenga uchumi wa viwanda bila kuwa na watu wengi wenye ujuzi ambao unapatikana kwenye vyuo vya ufundi stadi na stadi za kazi. Maana wataalamu wanatueleza kwamba kila mhandisi mmoja anatakiwa kusaidiwa na mafundi sanifu, yani technicians 5, na mafundi stadi artisans 25. Kwa hiyo mchango wenu huu wa vyuo hivi kuvigeuza utatusaidia sana kutengeneza skilled labor au labor ambayo ina ujuzi wa aina fulani katika uchumi wetu wa viwanda. Na ni eneo ambalo serikali hatujafanya vizuri sana. Kwa hiyo sisi na nyinyi tukienda pamoja tutaweza kutatua tatizo hilo. Hii ndio sababu napongeza uamuzi wenu wa kuvigeuza vyuo hivyo kuwa vya ufundi. Na nataka niwaahidi kuwa serikali itawapatia ushirikiano wa kutosha kuvifanya vyuo hivi vizalishe mafundi wenye sifa ili waweze kumezwa ndani ya uchumi wa viwanda. Hata hivyo, endapo bado mna dhamira ya kutaka vyuo hivyo virudi kwenye hadhi ya vyuo vikuu, kama nilivyosema, na shauri basi mkae pamoja na TCU, nasi tutawaelekeza ipasavyo ili kuvirudisha katika hadhi hiyo. Kazi ya TCU ni kuvilea na kuvisaidia vyuo vikuu nchini ili vifikie viwango vinavyohitajika kisheria. Kwa kama bado wazi ni vyuo vikuu, TCU wana wajibu huo, nasi tutawaelekeza. Wahashamu maaskofu, nipongeze pia kanisa kwa kuwa na tume ya huduma za Kikristo. Kama alivyosema Baba Askofu Kilaini, tume hii imefanya mambo mengi sana na imeisaidia serikali katika nyanja nyingi sana za kijamii, lakini pia za kisiasa, lakini kubwa kuweka amani na utulivu ndani ya nchi. Tunawashukuru sana. Wahashamu maaskofu, leo ni siku yangu ya kwanza kuzungumza nanyi tangu nimekabidhiwa kuliongoza taifa letu. Hivyo basi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba mniruhusu nieleze japo kwa ufupi baadhi ya mipango na mikakati ya serikali kwenye hii miaka mitano tunayokwenda nayo. Kwanza kabisa, kama nilivyoeleza wakati nikilihutubia Bunge, azma na dhamira ya serikali itakuwa ni kudumisha mema yote ya awamu zilizopita na kubuni mengine mapya. Na katika hilo mkazo mkubwa tutauweka katika kueneza tunu za taifa letu ambazo ni amani, umoja, mshikamano, uhuru, muungano pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Sambamba na hayo, tumejipanga kuendeleza jitihada za kukuza uchumi ili kupambana na umaskini na tatizo la ajira. Na hapa msisitizo tutauweka katika kuboresha mazingira ya biashara kwa ajili ya ustawi wa sekta binafsi na pia kuzikuza sekta zetu kuu za uzalishaji na uchumi, Yani kilimo, mifugo, uvuvi, viwanda, madini na bila kusahau utalii. Maeneo mengine ya kipaumbele ni kuimarisha ulinzi wa rasilimali za nchi yetu, kuzidisha mapambano dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma, na pia kuendelea kuimarisha nidhamu na uwajibikaji katika utumishi wa umma. Kwa hiyo mkituona tunachemka chemka huko, lengo ni kufikia haya ambayo ninayasema. Vile vile serikali kwenye miaka hii mitano tumepanga kuendelea kuboresha upatikanaji wa huduma za jamii, afya, elimu na maji. Na nashukuru kazi hii tunaifanya pamoja na taasisi za dini. Kwa hiyo kwa pamoja tutaweka nguvu, iwe kwenye upande wa taasisi za dini, iwe kwenye upande wa serikali, iwe kwenye upande wa sekta binafsi. Tutaweka nguvu kuhakikisha sekta hizi, maji, elimu na afya, zinakwenda vyema kuwahudumia Watanzania. Na vile vile tutajielekeza katika kutekeleza miradi ya kimkakati, hususan miradi ya usafiri na usafirishaji, nishati na mawasiliano. Halikadhalika, tutaendelea kuimarisha misingi ya utoaji haki, usawa, uhuru na demokrasia nchini, na pia kukuza zaidi mahusiano yetu ya kimataifa. Na nadhani mmeanza kuona hatua tulizoanza kuzichukua. Wito wangu kwenu Wahashamu Baba Maaskofu ni kwamba tuendelee kushirikiana katika kuwahimiza waumini pamoja na wananchi kwa ujumla kudumisha amani na umoja wa kitaifa, kuchapa kazi kwa bidii pamoja na kutimiza wajibu wao, kuwa waadilifu na waaminifu, na bila kusahau kulipa kodi, kwani kodi ndiyo maendeleo.